Ukifikiri kwa kina unaweza kusema tukifanya vile vyoo watu waingie kwa kulipia ndio huenda vitakuwa visafi muda wote, ndio, lakini watu wanalipa ushuru mbalimbali kwenye stendi yetu. Pesa ambayo tunapata kwenye ushuru iende ikasafishe vyoo. Haiwezekani bado tukawa tuna mtu amebanwa na haja ana shilingi 100 ya kulipia choo aende akakojoe barabarani, haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi, hilo lichukue na mliangalie kwa kina swala la watu kulipia kwenda chooni. Vyoo vinahitajika kuendelea kubaki kuwa visafi, maji kwenye vyoo yanahitajika kuendelea kuwepo kwa kutumia vyanzo vyetu vingine, sio kwa kutumia pesa ambayo mtu analipa. Kuwe na uangalizi mzuri, lakini vyoo kwa kweli kulipiwa kwa watu wa Iringa wa hee ni swala la aibu sana. Kwa hiyo jambo liangaliwe. Baada ya hapo nikukaribishe mchumi ili uendelee na kipengele kinachofuatia. Ukifikiri kwa kina unaweza kusema tukifanya vile vyoo watu waingie kwa kulipia ndio huenda vitakuwa visafi muda wote, ndio, lakini watu wanalipa ushuru mbalimbali kwenye stendi yetu. Pesa ambayo tunapata kwenye ushuru iende ikasafishe vyoo. Haiwezekani bado tukawa tuna mtu amebanwa na haja ana shilingi 100 ya kulipia choo aende akakojoe barabarani, haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi, hilo lichukue na mliangalie kwa kina swala la watu kulipia kwenda chooni. Vyoo vinahitajika kuendelea kubaki kuwa visafi, maji kwenye vyoo yanahitajika kuendelea kuwepo kwa kutumia vyanzo vyetu vingine, sio kwa kutumia pesa ambayo mtu analipa. Kuwe na uangalizi mzuri, lakini vyoo kwa kweli kulipiwa kwa watu wa Iringa wa hee ni swala la aibu sana. Kwa hiyo jambo liangaliwe. Baada ya hapo nikukaribishe mchumi ili uendelee na kipengele.